Karibu Mnakaya TV.
Taarifa hizi za wachezaji sijui fulani hivi, nyie mnaziandika nyie mtandao wa kijamii. Tuliwaambia wanachama wetu taarifa rasmi za wachezaji wetu wanaondoka, walioongezewa mikataba tunazitoa sisi official. Kama hujaona hiyo taarifa popote, hiyo taarifa itakuwa ya mchongo. Taarifa rasmi tutatoa sisi. Kama kuna player tutamuuza, tutaongea sisi. Kama kuna player tunamwacha, tutazungumza sisi. Kwa kesho squad yetu yote ya Young Africans iliyocheza last season na ambao wamebakia watakuwepo hapa, na wale wapya ambao tumewaongeza watakuwepo hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya burudani wanachama.
Hatari hiyo. Japo tunaambiwa kuna wengine wapo DRC sasa hivi. Wapo Kongo.
Fiso Kalala yupo sio?
Yupo kesho.
Hayupo.
Yupo.
Kesho yupo.
Juma Shabani yupo kesho. Nakuuliza wewe sasa ili sio nani.
Sasa si hajapewa thank you.
Na yupo kesho pia. Sasa hayo yote tutakuja kuyazungumza, lakini Huruma, lile swali lako na uko unasema kuhusiana na jezi namba 6 kwamba aliyekuwa kapangiwa ama kalengwa kuvaa si huyu ambaye kakabidhiwa, si ndivyo? Ukawa na ubishi.
Ndio hivyo kumbe.
Si ndio hivyo? Wewe ulikuwa uamini hilo eh?
Hizo taarifa nilikuwa sina.
Kwa sababu pia wanasema mficha nini sijui nini nini na nini. Lakini Skudu mwenyewe anasemaje sasa leo baada ya kufanywa mahojiano na waandishi wa habari kuhusiana na jezi namba 6? Aliiomba yeye, aliagizwa ivae, anaipenda, alishawahi kuivaa maishani mwake.
When the president called me to say, have I worn the jersey number 6 in my life before? I said no, because I always wore jersey number 11, just the 32 at Marumo Gallants. So they told me that they would like to give me the jersey. And I said it's an honor because I've seen on social media how the jersey was hyped. And I couldn't say no because I know the pressure that comes with the jersey. And I, for one, like pressure, everyone grows better under pressure. So the jersey was presented to me, and with both hands, I received it. And I'm honored to don the jersey number 6.
Labda elimu yangu ya Mwembe Songo na Kionde ni saliti, lakini kwa namna nilivyomuelewa alipigiwa na rais wa Yanga Afrika kuhusiana na jezi namba 6 inamhusu yeye aivae, licha kwamba jezi yake pendwa namba 11. Elimu yangu ni sawa na elimu yako uliyoisoma Mwembe Togwa, namba 6.
Hajawahi kuvaa jezi namba 6.
Na ameulizwa kwenye maisha yako ushawahi kuvaa jezi namba 6? Akamwambia hapana, sijawahi kuvaa jezi namba 6. Mimi kwenye maisha yangu nimewahi kuvaa jezi namba 11.
Namba 11.
Elewa?
Kwa namba 6 ni agizo.
Kwa hiyo akamwambia bwana, basi kuna namba 6 hapa. Sema kwake ni heshima kuvaa jezi namba 6. Ameona namna ambavyo Young Africans wamepromote ile jezi mtandaoni.
Okay.
Unaelewa? So, jezi namba 6 trend sana kutoka kwa viongozi bwana, kwamba kuna jezi namba 6 hapa, akasema kwake ni heshima.
Hivi yule Mohamed Zogran, yule Zogran alikuwa anavaa jezi namba 6 kule alipokuwa.
Yeah. Yes.
Alipokuwa Seke kwa anavaa namba 6, sijui alikoenda USM Alger, atapewa jezi namba ngapi? Kwa hiyo sio mbaya.
Unasemaje?
Kwani naipenda namba 6 aliomba yeye
Unajua Mohamed alitajwa. Watu wengi walimtaja mitandaoni, sawa Yanga hawakumtaja, lakini watu wengi walimtaja mitandaoni kwamba Yanga wanamtaka.
mitandaoni.
Lakini sasa je, kama ilikwama ama ilikuwa ni story tu za mtandaoni, lakini jaribu kuona tu kama alikuwa anavaa namba 6, maybe alikuwa yeye, lakini inawezekana pia hakuwa yeye. Kwa hiyo tunaheshimu maamuzi ya Yanga.
Karibu Mnakaya TV.